Kwa majina naitwa Kelly Mwashambwa. Niko leo Mikoko Beach na leo hapa tuko na mtaalamu wetu wa research katika mambo ya takataka au tukisema waste. Karibu.
Asante.
Umekuja kufanya nini leo hapa?
Kwa majina naitwa Nyendo Kinyonga, ni mtafiti wa masuala ya waste management, tunasema mambo ya umiliki wa taka ngumu, na ninafanya research katika level ya ngazi ya degree ya tatu. Kwa leo nimekuja kuungana na wadau mbalimbali ili tuweze kusafisha fukwe yetu. Tunajua kwamba mojawapo ya vyanzo vya uchumi kwa Tanzania ni bahari. Kwa hiyo bahari ikiwa chafu, ina maana hata vyanzo vingine vya uchumi vinakuwa vinapotea, kwa sababu sasa hivi tunaona kwamba mama ana advocate sana kwenye issue za uchumi wa blue economy. Kwa hiyo blue economy mojawapo ya vitu ni tunasema tourism. Sasa bahari inapokuwa chafu, ina maana hata wale watalii hawaji, na vile vile samaki waliomo ama viumbe hai waliomo baharini watapotea. Kwa hiyo sisi kama wananchi tunasema tuna jukumu, tumeletwa hapa duniani ili kuweza kuitunza hii dunia. Kwa hiyo moja ya responsibility zetu ni kuhakikisha kwamba dunia inakuwa sehemu salama kwa viumbe hai wote.
Unawaambia nini jamii, vijana, mtu yote ambaye anatuona leo tunachokifanya hapa?
Wito wangu kwa jamii ama kwa kila Mtanzania ni kwamba hii dunia tumeletwa ili tuweze kuitunza. Kwa hiyo kila mtu ana jukumu la kuweza kuitunza dunia hii, kwa sababu huu uchafu unaofika baharini sio kwamba umezalishwa baharini, umezalishwa majumbani kwetu. 50% ya huu uchafu unatoka majumbani, ukiacha na hizo sources zingine za viwandani na maeneo mengine ya ujenzi. Lakini tunaposhindwa kumiliki taka ngumu majumbani, ina maana tunaupa upenyo huu uchafu kwenda katika maeneo ambayo hayahusiki. Ninatoa wito kwa Mtanzania, jua kwamba unapozalisha taka, jifunze ni jinsi gani unaweza kuitunza hiyo taka ili iende kufika mahali husika, rather than kuitupa. Ina maana tunaleta madhara kwa afya zetu na hata kwa mazingira yetu kwa ujumla.
Naitwa Hussein Omar Hussein, natokea katika taasisi ya Tanzania Scout Association. Hata sisi katika upande wetu wa Scout, chama chetu pia kinahamasisha vijana au wazee pamoja na rika lote tuwe wasafi, kwa maana tunasema kwamba Scout ni msafi wa mawazo, maneno na matendo pia. Kwa upande wetu sisi tumejitahidi sana kujikita katika upande wa usafi, kwa sababu pia tunamsapoti Mheshimiwa Rais pamoja na kufanya kampeni mbalimbali za mazingira katika wilaya mbalimbali katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Unapenda kuambia nini scout wengine kutoka mikoa mbalimbali na watu ambao hawajafika hapa na pia kwa vijana kwa ujumla?
Mimi kama scout napenda kuhamasisha scout wenzangu tuweze kujikita sana katika hili swala la usafi, kama tulipokuwa kama mwezi huu wa 10, mwezi huu wa 9 tulikuwa tuna jukwaa la 13 la vijana Morogoro. Tulishiriki vijana wengi, lakini kwamba kwenye kushiriki lile jukwaa kulikuwa kuna vitu mbalimbali ambavyo tunajifunza, ikiwemo kutokomeza taka ngumu na taka laini. Lakini pia tumejitahidi sana kujikita katika vijana kuweza kuwashirikisha katika kampeni hizi za usafi. Kama tunavyojionea leo, kuna vijana ambao maskauti wengine hawa nao wameshiriki katika hili jambo, wanajifunza, lakini pia si kuliacha papa, wanalichukua pia kulipeleka na mtaani kwa ajili ya kwenda kuwafunza na kuwafunza vijana wenzao wengine ili waweze kutokomeza takataka.